Wakati sisi tunapokuwa tunaipinga bid'a na kuzitaja baadhi ya nusus au baadhi ya ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazopinga bid'a wazi wazi, kama vile wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Tahadharini na yenye kuzuliwa katika mambo, ani tahadharini na mambo yenye kuzuliwa, kwa sababu hakika kila lenye kuzuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Tunapotumia maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno yake sallallahu alaihi wasallam aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi, katika riwaya ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii, katika jambo letu hili, lile lisilokuwamo, basi hilo ni lenye kurudishwa. Kadhalika lafdhi jingine la man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Tunapoleta huja na dalili kama hizi, wao wanatupinga kwa madai ya kwamba sisi hatujaelewa, sisi hatuna ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema sio kila lenye kuzuliwa ni bid'a na sio kila bid'a ni upotevu. Alafu uko mbele hawaendelei, hawasemi kwamba sio kila upotevu ni motoni, unaishi hapo hapo, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea. Na kadhalika, pamoja na kututia katika ujinga, pamoja na kututia ujingani kwamba sisi hatuelewi, hatufahamu maneno, kisha wanatumia baadhi ya neno vya kilugha kana kwamba wao wanauelewa mpana sana. Lakini baada ya hapo pia wanatumia hadithi nyingine, wanatutajia hadithi mfano kama vile man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo ulio mzuri, basi utampatikania yeye ujira wake na ujira wa atakayemfuata baada yake. Na sisi tunapozitaja taarifu za bid'a tukawaelezea kwamba bid'a ni kitu kadhaa, kwa mfano kama taarifu ya Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi alipoielezea bid'a kwa kusema tariqatun fi ad-din mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyyata yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Al-Imam Shatibi aliposema katika kitabu chake Al-I'tisam kwamba bid'a ni utaratibu au ni mfumo, bid'a ni njia iliyozushwa katika dini, njia ambayo inafanana na utaratibu wa kisheria, na hukusudiwa kwa kufuata utaratibu huo kuvuka mipaka katika kumwabudu Allah subhanahu, kama ilivyokuja kwenye Al-I'tisam juzu ya kwanza ukurasa wa 28. Wao wanatupinga na kutuambia kwamba bid'a ni kila jambo lililozushwa likawa linapingana na sunna, hilo itakuwa ni bid'a. Na baadhi yao wao wanasema kwamba fama shahidat lahu ash-shari'atu bilhusni fahuwa hasan, lile ambalo sheria imelishuhudia kwa uzuri basi hilo ni zuri, tena hasanun maqbulun, ni zuri lenye kukubaliwa. Wama shahidat lahu ash-shari'atu bilmukhalafa walqubhi, na lile ambalo sheria imelishuhudia kwa kukhalifu na ubaya, fahuwa almardud, hilo lenye kurudishwa. Wa huwa albid'atu almadhmuma, na hilo itakuwa ndio bid'a almadhmuma. Kisha wanataja kauli za baadhi ya wanawachuoni ambazo kwa upande fulani hawakuzielewa, lakini wanazifanya kwamba ndio hoja yao dhidi yetu. Kwa hiyo wao wanatafsiri bid'a kwamba ni kila jambo ambalo limezushwa katika sheria lakini likawa hakuna ushahidi juu ya uzuri wake.
Hilo litakuwa ni jambo baya na ni jambo la bid'a, kwa sababu linakhalifiana na misingi ya kisheria. Lakini likiwa linakubaliana na misingi ya sheria, hilo haliitwi bid'a, na kama litaitwa bid'a basi ni katika upande wa kilugha tu, lakini itakuwa ni bid'a hasana, bid'atun hasana. Kwenye upenyo huu wakayapitisha mambo mengi ambayo sisi tuyaona kwa mujibu wa nusus kwamba hayo ni mambo ya kizushi na hayafai mtu kuyafanya. Wao wanatumia misingi hii katika kutukwaza sisi tusiendelee kupinga. Na sisi tunapowaambia kwamba ibada yoyote ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani si kwa asili yake na mitindo yake, wala haikufanywa na masahaba wala tabi'in wala maimamu, kwamba ibada hiyo maadamu lam yataabadha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ibada hiyo itakuwa ni bid'a. Wao wanatupinga, wanatuambia hapana, haiwezi kuwa ibada ni bid'a kwa sababu tu haikufanywa na masahaba, au kwa sababu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, au haikufanywa na masahaba, au haikufanywa na tabi'in, au haikufanywa katika zile alqurunu almufaddala, alqurunu althalathatu almufaddala, katika zile karne tatu zenye kufadhilishwa. Wao wanatuambia kwamba haiwezi kuwa bid'a kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo jambo ambalo wao wanaliona ni zuri, hata kama halikufanywa na maswahaba, basi kwao itakuwa hilo lafaa, hata kama halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama halikuwepo katika alqurunu thalathati almufaddala, zile karne tatu bora, wao jambo hilo litakuwa linafaa na ni zuri. Na pia mara nyingine wanafanya ujasiri wakituambia kwamba unaona, hata maswahaba wenyewe walifanya mambo ambayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa sababu yalikuwa ni mazuri yalikubalika. Kwa hiyo sio kila zuri lakataliwa. Maswahaba walizusha baadhi ya ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikubali, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapingi jambo la kheri. Yani wakatumia hoja kama hiyo katika kutupinga sisi kwamba sisi tusikataze mambo ambayo yanaonekana katika dhahiri yake yana kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayakatai mambo ya kheri. Sasa wao hutaja ushahidi wa baadhi ya wanawazuoni kwamba nyinyi hamjaelewa, hizi ni fikra za kina Ibn Taymiyyah na kina Muhammad bin Abdul Wahhab, kana kwamba wao wana wanawazuoni wengine wakubwa ambao wanawahalalishia haya wao wanaoyafanya, na hao wanawazuoni wana dalili nyingi kutoka kwenye kitabu na as-sunna, lakini nyinyi wachache tu ndio ambao hamjaelewa, kila kitu mwakiita bid'a. Kwa kuwa hamjaelewa na ufahamu wenu ni mdogo, kila kitu mnachokiona hata kama ni cha kheri nyinyi mwakiita bid'a. Kila kitu mwapinga, hii bid'a, hii bid'a. Nini? Kwa sababu ya ufahamu wenu mdogo. Nyinyi mliosoma Saudia, na mara nyingine wao wainisha hasa nyinyi mliosoma Madina, nyinyi mliosoma Riyadh, ufahamu wenu nyinyi ni mdogo, hamjaelewa. Mmemezeshwa fikra za kina Ibn Taymiyyah na kina Muhammad ibn Abdul Wahhab na kina Ibn Baz. Kwa mmeleta tabu huku katika miji, kila mnaloliona hilo ni bid'a, hata kama jambo la kheri. Sisi tutafanya mambo ya kheri hapa, tukikaa tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu. Jamani, hii ni kheri au si kheri? Nataka majority sasa waunge mkono. Watu wasema kheri, limepita hilo kwao. Tuendelee na mambo yetu, maadamu ni kheri, tuendelee na mambo yetu. Tusiwasikilize hawa mabwana, hawaelewi wao. Lugha zote zimetolewa hizo nilizozitaja na zaidi ya hizo, katika kuonyesha ya kwamba wenye kupinga mambo wakayaita kuwa ni bid'a ambayo kwa mtazamo wao ni mazuri na ni kheri, basi hawa hawajaelewa nini maana ya bid'a. Na haya pia ameyatamka huyu bwana katika muhadhara wake aliofanya huko Lukozi, kuonyesha kwamba watu hawana uelewa, na akataka watu kuwaaminisha wale wazee waliomzunguka pale na vijana kwamba nyinyi mna uelewa mkubwa zaidi kuliko wale.